Katika habari kuu hii leo, jicho letu linatupeleka kule nchini Kenya. Kenya kuna hii sakata nasema uchaguzi Kenya mwaka 2022. Je, Kenya iko tayari kwa uchaguzi mkuu? Hiyo ni swali ambalo kila mtu yupo katika sintofahamu na kujiuliza. Ina maana kwamba uchaguzi mkuu wa Kenya unaotarajiwa utafanyika mwezi huu ni Agosti mwaka 2022, utakuwa ukurasa wa kupitisha uongozi mpya utakaochukua usukani kutoka kwa utawala wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni ameiongoza Kenya tangu mwaka 2013 kwa kipindi cha mihula miwili madaraka kupitia chama cha Jubilee. Okay, hivyo viongozi kadhaa wameonyesha nia ya kutaka kuwania urais akiwemo naibu wa urais William Ruto ambaye anatarajiwa kuwania wadhifa huo siku sio kupitia chama kilichomuingiza madarakani cha Jubilee bali chama kipya cha United Democracy ambaye ni Alliance UDA. Hicho ni kinachodai sera zake kama chama kinachojali maslahi ya Wakenya wa tabaka la nchi wanaohangaikia kila siku kusaka tonge ili angalau wapeleke mkono kinywani. Je, wahusika wakuu na kina nani? Bwana Ruto anayejiita Hustler ni naibu rais wa Kenya tangu mwaka 2013 mpaka sasa katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta chini ya chama tawala cha Jubilee. Uhusiano kati yake na rais ambaye umedolola na umezidi kuwa mbaya kila uchao, na chanzo cha mkwaruzano huu ni kujulikana wazi, lakini inakumbukwa maji yalianza kuzidi unga punde baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufika makubaliano ya kuleta maridhiano ya kitaifa na kiongozi wa upinzani huyo ni Raila Odinga. Lengo ilikuwa ni kutuliza uhasama wa kisiasa nchini. Okay, naam. Kwa hiyo mwingine anayetafuta kuliongoza taifa la Kenya ni kiongozi huyo wa muda mrefu wa upinzani, huyo ni Raila Odinga ambaye ni wa chama cha Orange Democracy, au hiyo ni ODM, ambaye hivi karibuni amezindua rasmi azma yake kuwania urais kwa mara tano. Okay, kwa hiyo katika miaka ya hivi karibuni Bwana Raila Odinga alimaarufu Baba kama wanavyomuita na wafuasi wake, amekuwa na uhusiano wa karibu kisiasa na Rais Uhuru Kenyatta ambaye zaidi ya mara moja amedokeza hadharani ni upande gani kisiasa anayeegemea kati ya Raila Odinga na naibu wake huyo ni William Ruto, bila kutarajia jina la yoyote. Kwa hiyo mshirika wa Bwana Odinga kisiasa katika uchaguzi uliopita na Musalia Mudavadi wa chama cha National Congress yani ANC, pia ashadokeza mapema nia ya kuwa rais wa tano wa Kenya katika uchaguzi wa Agasti mwaka 2022. Kwa hiyo si hao tu, kuna gavana wa Makueni, huyo ni Profesa Kivutha Kibwana, huyo ni makamu wa rais wa zamani, huyo ni Kalonzo Musyoka, mwimbaji wa muziki wa Injili Reuben Kigame, naye ni miongoni mwa wengine wengi. Kwa hivyo ni katika ngazi ya urais, lakini uchaguzi huo utakuwa pia wa kuchagua viongozi wa nyadhifa nyingine ambazo ni gavana wa kaunti zote 47 au ni maseneta, wabunge na wawakilishi wa wanawake na wawakilishi wa wodi. Lakini huku macho yakielekea katika uchaguzi huo, maswali mengi hasa Kuhusu na maandalizi na mazingira ya kuandaliwa kwakwe. Kwa hiyo sasa sauti za washikadau inasema kwamba je, washikadau mbalimbali wako tayari kuhakikisha uchaguzi mkuu wa Kenya utakuwa sio tu wa huru na haki bali wa amani, kwa hiyo jumuishi na wazazi. Kwa hiyo kuna muda wa kutosha kuhakikisha mfumo mzima unaendeshwa kwa njia inayostahili, hasa ikizingatiwa kuwa taifa hilo la Afrika Mashariki limeshuhudia machafuko na ghasia katika baadhi ya chaguzi zilizopita. Kwa hiyo uchambuzi wa kisiasa za Kenya, huyu ni Dr. Aurutala Mkwauna, anasema imekuwa desturi sio tu kwa Kenya bali mataifa mengine ya Afrika kufanya uchaguzi kama ambao wameshtukizwa naye mtaalamu wa masuala utawala bora huyu ni Stella Agla, anahisi bora tume ya uchaguzi IEBC bado haijaandaa ipasavyo, lakini ana matumaini bado wana muda wa kutosha kugeuza hali kabla ya uchaguzi huo. Kwa hiyo tangu kuanzishwa kwa siasa za vyama vingi nchini Kenya mnamo mwaka 1992, vyama vya uchaguzi nzima vimejitokeza kushiriki katika uchaguzi unaofanyika kila baada ya miaka 5 kwa ngazi zote toka urais hadi udiwani. Kwa hiyo vingi vya vyama hivi vimeegemea katika misingi ya kikabila au kikanda na vichache mno ambavyo vimedumu zaidi ya miaka 10 bila kumezwa na vyama vikubwa au hata kupooza kwa kutoshiriki katika siasa za siku baada ya siku. Kwa hiyo ili siasa ziwe siasa, shari kuwe na siasa nyingi zinazoshiriki au kushirikishwa kwa mchakato mzima, kuanzia usajili wa vyama, uangalizi wa kampeni na uchaguzi, kuripotiwa kwa matukio yenyewe na wanaohusishwa. Ni jukumu la kusimamia, kuhesabu na kutangaza matokeo. Lakini je, uchaguzi wa Kenya utazimwa kwa jicho lipi, kama mfumo endelevu au tukio la kukumbukwa tu baada ya miaka 5? Kwa hiyo matayarisho yamekuwa yamekamilika au muda umepita? Hivyo kuna muda wa kutosha kuhakikisha mchakato mzima unazingatiwa uwazi, uwajibikaji, ujumuisha na uadilifu kuanzia uchaguzi mmoja utakapokwisha hadi mwingine. Na je, nini mchango wa siasa za kiraia katika kuboresha demokrasia? Mule Musa, huyu ni mratibu wa kitaifa wa muungano wa uchaguzi wa uchunguzi kutoka asasi za kiraia ELOG, anasisitiza kuwa kula haja kubwa ya kuweka mambo sawa, ikiwemo kuhamisha michango wa siasa kiraia katika utoaji wa hamasisho kwa umma, kupitisha kwa sheria kwa wakati ufaao kuhusu uhifadhi wa kampeni na hata kuheshimiwa kwa kipindi rasmi cha kuanza na kumalizika kwa kampeni. Okay, naam. Kwa hiyo mbali na mchango wa siasa za kiraia katika kuhakikisha uchaguzi unaendeshwa ipasavyo, mchangiaji mwingine mkuu katika uchaguzi wowote ule ni vyombo vya habari. Hiyo imeripoti katika taarifa na uchambuzi katika mchakato mzima husaidia wapiga kura kuelewa na kufuatilia na hata kufanya maamuzi kutokana na wanachokisikia na kukisoma au kukiona katika vyombo hivyo. Kwa hivyo swali bila shaka, vyombo hivyo vinatimiza vipi mchakato wa kisiasa nchini Kenya?
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.